Yo guys, shout out sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kudrop comment zao katika posti ambazo nina posti kuhusiana na mastaa wa Bongo ambao wako nje ya nchi. And of course nimeanza list ya kwanza, ukishuka chini ama ukiangalia katika playlist yangu hapa kuna listi tatu, hii ni ya tatu. Na ukiangalia nimetaja mastaa wengi ambao wako nje ya nchi, lakini kuna watu wanakuja kunikumbusha pia mastaa wengine ambao pia nimewaacha. Sasa leo bwana, hey, huyu jamaa huyu anaitwa Shija, huyu alizua mtafaruku gumzo kidogo katika kipindi cha hivi karibuni. Huyu ni mwigizaji wa filamu za kibongo miaka hiyo ya nyuma alikuwa famous sana, na sini zake nyingi sana zilikuwa ni kwamba yeye anacheza anatoka Ulaya, na ika trend sana meme moja ikiwa inaonyesha sura yake, na wakawa wameandika kwamba huyu jamaa katika kila movie ya kibongo basi sini lazima ifunguke kwamba anatoka Ulaya kuja Bongo. Sasa guess what, mshikaji sasa hivi anaishi zake Canada. Ilikuwa ni manifestation. Nadhani huyu jamaa alikuwa anaandika mwenyewe, sijui hizo stories, I don't know. Na hii kitu ya yeye kwenda Marekani, Ulaya pengine ama huko Canada ni kitu ambacho kilikuwa kwenye damu yake, na sasa hivi ameweza kutimiza ndoto yake kama ambavyo alikuwa anaigiza. Unajua mtu anaweza kaonesha matamanio yake kwa njia mbalimbali, either kwa kuzungumza, kwa kupost ama kwa kutengeneza stories za movies kama hivyo, ama kwa kuandika tu somewhere. So Mr. Shija kwa sasa hivi yuko zake Canada bwana, ndo anaishi huko. Kwa kifupi ni kwamba Bongo tayari ameshaikimbia, kwa sababu hata ukiangalia kwenye Instagram yake picha nyingi location inasoma Canada. Si kwamba amekwenda tu atarudi, huyu anaonekana anaishi huko, na kama kuja Bongo basi atakuja kutembea, ama pengine akizeeka atarudi Bongo, kwa sababu najua Waafrika wengi wanapenda sana kurudi majumbani kwao wanaporetire, yani ukishamalizana na masuala ya ujana kwenye nchi za ughaibuni basi waga wanarudi nchini mwao. So bwana, kama ulikuwa hujui huyu Mr. Shija yuko wapi, ama umesikia sikia tu kwamba jamaa sasa hivi yuko zake mbele kweli na hujawahi kupata uthibitisho, basi hapa mimi nakuthibitishia kwa uthibitisho ulio dhahiri kabisa. Huu hapa mnamuona mwenyewe mwamba huyu hapa, mnaona jinsi anavyolima mabarafu, au sio bwana? Kwa sababu huwezi kwenda Ulaya alafu usiposti picha ya mabarafu, utakuwa sio kweli, utakuwa hujafika Ulaya wewe ama Marekani. So huyo ndio Mr. Shija bwana.
Pamoja na kuwa tunapambana katika mazingira ya magumu ya baridi na nini, lakini tuna wale washikaji zetu ambao mpaka dakika ya mwisho tunaondoka nyumbani tulikuwa nao pamoja bwana, maairport manini. Mshikaji anakuambia bwana, kapambane mwanangu, na nakutakia kila la heri, au sio? Basi ninaamini kabisa mshikaji wangu utakuwa unasema bwana, Pasaka hii na mimi nitakaa kidimbwi bwana, usio na wasiwasi mwanangu, Pasaka hii lazima ukae kidimbwi mwanangu. Bless sana, thank you so much.
In short, tunaweza tukasema kwamba dream yake imecome true na ndio hivyo sasa hivi anaishi katika maisha ya ndoto zake. Sasa tuachane na Shija, tuanze tu kwa msanii mwingine ambaye sasa hivi anaishi zake mambele ama ughaibuni, yani nje ya Bongo. Wengi tulimfahamu huyu mwanadada katika game ya music hapa Tanzania, na alifanya ngoma kali sana za kurap miaka kadhaa iliyopita, lakini baadaye akakaa kimya kidogo, na kimya chake kilitokana na shule. Huyu dada huyu tumesoma naye kabisa huyu Olevo tumesoma naye, lakini mwenzetu mpaka wakati huu hapa ambao tunakimbizana na third floor bado anaendelea kusoma. Alo, kuna watu wana vipaji. Apewe tu hongera yake kwa kweli. Tumesoma shule moja, lakini mwenzetu bado anaendelea kusoma. Hongera sana kwake kwa kuamua kuwa msomi wa masomo ya juu kama ambavyo mnaona. Anaitwa Chemical huyu, ni rapa mmoja mzuri sana yani.
She got the juice, she got the lips.
Yes, ngoma zake kadhaa ambazo amezifanya hapa Bongo akishirikiana na mastaa wengine, lakini nyingine amefanya mwenyewe, ndio ngoma ambazo zimempatiaga umaarufu sana kipindi hiko. Na nakumbuka alikuwa anafanya muziki huku anakwenda chuo. Kwa hiyo amesoma chuo hapa Dar es Salaam, lakini pia baada ya kutoka hapa akaenda zake Uingereza ambako huko sasa pia anasoma chuo. Na nikukumbushe tu kwamba mpwa wa Diamond Platnumz, Sonia, mtoto wa Esma Platnumz, naye yuko Ulaya, katika bara la Ulaya.
Sorry guys, yuko UK, mpwa wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mtoto wa Esma Platnumz yuko UK. So hawa wote wako UK na wanasoma. Naelekea huku UK kuna elimu nzuri sana huku kwa sababu naona Waafrika wengi wanapenda kwenda kusoma huku, na msomi wetu ndo kama huyo bwana, yeye yuko huku kitambo sana. Nakwambia kozi yake nadhani inaweza ikachukua miaka 4, na sasa hivi ana miaka mingi amebakiza. Ana miaka mingi bado amebakiza hapo mbele, na hatujui kama akimalizana na masomo atarudi kweli Bongo ama ataamua kuendelea kuishi huko. Sisi hatujajua, lakini ndo hivyo, muelewe kwamba Chemical yuko zake Uingereza.
Akicheka nina smile ya furaha kwangu. Kangamuko nikasasa.
Hiyo ni mfano tu wa ngoma zake ambazo tayari ameshawahi kuzitoa na ndivyo ambavyo ana rap. So rapa wetu mmoja naye ndo hivyo sasa hivi hatupati tena zile ladha ambazo tumezizoea, kwa sababu ndo hivyo ameamua kuchagua masomo na kwenda kukaa katika nchi ambazo ni busy kweli kweli, nchi ambazo ukijifanya wewe unapenda muziki sana na haukulipi bwana, wakati kuna kazi ambazo unaweza ukazifanya ukaingiza mpunga mwingi, basi utakuwa unazingua sana. So nadhani sasa hivi uko busy na kazi, lakini pia na masomo, kwa sababu wanafunzi kwenye nchi za wenzetu wana muda wa kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato chao pia. Huyu naye bwana si ni mtu maarufu jamani, Mange Kimambi, na yeye pia ni Mtanzania maarufu ambaye yuko ughaibuni, yuko zake Marekani huyu. Na kipindi ambacho Wema Sepetu ana hit hapa Bongo, Mange alikuwaga bado yuko Bongo hapa na alikuwa anamsupport sana Wema Sepetu kipindi kile, lakini katika miaka ya kama sijakosea 2011 hivi nadhani hapo ndipo alipohama na kuhamia Marekani, if I'm not mistaken, kwa sababu sina uhakika sana. So akawa amehama na kuhamia huko moja kwa moja, na sasa hivi ni citizen Marekani. Kwa hiyo yote ambayo anayafanya mnaona yana trend huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu yeye ni raia wa Marekani, na anasema kwamba sheria za zinamlinda. Kwa hiyo yeye anafanya anayoyafanya mtandaoni kwa sababu anaamini havunji sheria ya nchi yake Marekani. Kwa kifupi ni kwamba ameukana uraia wa Tanzania, mpaka sasa hivi sio raia wa Tanzania. Bwana, japo amezaliwa Tanzania na kukulia Tanzania, lakini baadaye akahamia Dubai alipoolewa na mzungu huko, akaishi Dubai na mzungu wake na baadaye kuhamia Marekani, lakini uraia wa Tanzania ameshauvua na kuchukua passport ya kule Marekani. Sijua kwa nini nimemsahau katika listi zote wakati huyu ni mtu maarufu zaidi ama Mtanzania maarufu zaidi ambaye anaishi nchi za ughaibuni. Sijui hata ilikuwaje nilimsahau. Anaitwa Amanda Poshi. Huyu alifanya vizuri sana katika Bongo Movie miaka ile. Bongo Movie inafanya vizuri sana katika masuala ya CD huku alikuwa yuko vizuri sana, lakini sasa hivi nadhani movie ndo basi tena. Yaani masuala ya kuigiza, masuala ya filamu imekuwa basi. Na naona kama ambavyo nimekuambia pia awali kwamba mastaa wengi wakishahama nchi basi inakuwa ni ngumu sana wao kuweza kuendelea kufanya sanaa yao. Pengine ni kwa sababu ya mazingira, lakini pia ubize wa maisha katika nchi ambazo wanakuwa wamehamia. Huwezi kutoka huko ukaja ukafanya filamu Bongo and then tena ukarudi huko, na ukizingatia sasa hapa Bongo swala zima la lugha halijapatiwa kipaumbele. Kwa hiyo hata mastaa wetu kwenye upande wa lugha kidogo inakuwa ni kivumbi kusema labda mtu aende akafanye filamu huko huko, pengine huyu yuko zake Ulaya, UK. Sasa UK na Kiingereza chao kile, uingie kwenye filamu upewe script na kuzungumza na wale wa UK unaweza kujikuta unatema ulimi, lakini maisha yanaendelea vizuri. Amepata mtoto wake, yuko zake UK, maisha yanaenda poa kabisa. Ndio kitu ambacho sisi kama Watanzania wengine ama Watanzania wenzie tunakifurahia kutoka kwa dada yetu Amanda hapa.